Wewe ni wa thamani sana. Asante kwa kukichagua chombo hiki. Ni vyema sana ukisubscribe na kuweka on notification. Mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, Rais Volodymyr Zelensky wa taifa la Ukraine alitoa kauli ambayo ilisambazwa na vyombo vya habari vya taifa hilo, lakini pia na vyombo vingine ambavyo kwa hakika viliweza kunukuu kauli yake ya kuonekana anataka ukomo wa bei ya mafuta ya taifa la Urusi izidi kushushwa zaidi ili kuweza kuhafifisha chochote kile ambacho kinaweza kikalifanikisha taifa hilo kwenye vita ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Hata hivyo, taifa la Urusi halijatoa kauli yoyote ile, hasa kutokana na jinsi ambavyo Ukraine yenyewe imezungumza. Na kwa kile ambacho kimezidi kutokea ni hiki ambacho kimeikera Russia kutokana na jinsi ambavyo sasa mataifa ya Umoja wa Ulaya yalitoa maamuzi ambayo hakika kwa Rais Vladimir Putin ni magumu sana na mazito, huku ikionekana kabisa kabisa Russia haiwezi kuweza kustahimili kila ambacho kimeweza kuamuliwa kuhusiana na mafuta kuweza kushushwa bei mpaka dola 60, na imesema ya kwamba ni lazima itasitisha usambazwaji wa mafuta katika mataifa hayo yote ambayo yameona ni vyema bei hiyo iweze kushushwa. Na mnamo siku ya leo tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ndipo vyombo vingi sana vya habari viliweza kuchapisha habari hii na DW ni kimojawapo. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.